Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Shalom shalom, nakaribisha mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Chomoza ambacho nakiangalia hapa Clouds TV. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa Jumapili nyingine njema ambayo neno la Mungu linaenda kukufikia popote ulipo, ukiwa kwenye mazingira yoyote, ukiwa kwenye situation yoyote, wakati wote Mungu anapoliachilia neno au anapoleta neno huwa anakuwa na makusudi sahihi. Leo tunaendelea na series yetu, na leo tukiwa tunazungumzia kwa habari ya ardhi, na leo ni sehemu ya tatu ya kipindi chetu ambacho tunazidi kuongelea kwa habari ya ardhi. Ninaamini sana unaposikiliza hivi vipindi vinaenda kuzungumza na wewe na unaenda kuelewa nini ambacho kinaweza kuna kugharimu kwenye maisha bila wewe kujua. Changamoto sisi Wakristo wengi tumekuwa tukipambana vita, na mara nyingi hizo vita sio halisi. Tumekuwa tukipambana vita tofauti tofauti, lakini hizo vita sio halisi. Tumekuwa tukimpiga adui asiyekuwepo. Unaweza kushangaa mama hapati mtoto, unaweza kushangaa baba biashara haiendi, unaweza kushangaa mtu anashindwa kuingia kwenye mahusiano atakaoleta nje ndoa, na anafikiri tatizo ni A, lakini kumbe tatizo ni B au tatizo ni C. So tunapoenda kujifunza, mpenzi mtazamaji, na naamini kabisa utakapoenda kuelewa, Mungu ataenda kukuwezesha kukusogeza kwenye hatua nyingine. Basi tusome pamoja kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa pili, tusoma mstari wa 13. Biblia inasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Ukimsoma Yohana alichokuwa anakifundisha au alichokuwa anakiongelea ni vitu ambavyo aliviona kwenye maono, na ni picha ambayo aliona katika ulimwengu wa roho. Kwa tofauti na watu wengine wote, Yohana aliweza kuona rohoni, na ndipo baada ya kuona rohoni akaanza kuexplain katika ulimwengu wa mwili. Sasa anazungumza Yohana, anasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha Shetani. Na pajua ukaapo, anazungumza na watu walioko katika ulimwengu wa mwili. Anawaambia sehemu wanayokaa, though katika ulimwengu wa mwili inaonekanika ni ardhi ya kawaida, lakini anazungumza anasema, ninajua upakaapo, na hapo unapokaa ni kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Anachokizungumza anamaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho unaweza ukaenda ukanunua ardhi sehemu, lakini kwenye hiyo ardhi ikawa ilishawahi kufanyika ibada ya nguvu za giza, yaba ilishafanyika matambiko, au kuna mganga alishakaa kaweka madhabahu yake pale. Chochote kinachofanyika cha namna hiyo kinatengeneza lango katika ulimwengu wa roho upande wa huyo aliyekuwa amekaa. Ukinunua ardhi ambayo hiyo ardhi ilikuwa ni kanisa, na labda wakakuuzia hiyo ardhi, kunakuwa kuna madhabahu imeshatengenezwa, na katika ulimwengu wa roho hapo ambapo palikuwa pana kanisa inakuwa ni lango. Na nitakuonyesha kwenye Biblia. Kwa ni sehemu ambapo ulimwengu wa roho unafanya kazi, uko active. Though katika ulimwengu wa mwili ukipita unaona pa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kuna events ambazo zinaendelea. Yohana anawaambia, sikiliza, hapo mnapokaa though hamuoni kiti, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kiti cha Shetani. Na anazungumzia kiti cha enzi.
Anapozungumzia kwa habari ya kiti cha enzi, anazungumzia uwezo wa mamlaka ya giza kwenye ile ardhi. Sasa kuna watu ambao unakuta wananunua viwanja. Baada ya kununua viwanja, wanaamua wanataka waanze kujenga. Unashangaa na struggle, nyumba imeishia kwenye lenta miaka 6, miaka 10. Au kajenga nyumba lakini hawezi kufanya finishing. Mwingine kashafanya finishing lakini hawezi kukaa. Unajiuliza shida ni nini? Lakini hawakujua kwamba pindi unapomiliki ile ardhi, unatakiwa kuitakasa ile ardhi. Ndio maana kuna watu ambao wanafahamu baada tu ya kununua ardhi, wao wanawaleta watumishi wa Mungu waombe kwa habari ya ile ardhi. Hata dini nyingine ya wenzetu wa Kiislamu, unakuta wanaponunua ardhi huwa wanawaleta viongozi wao wa dini waweze kutamka juu ya ile ardhi. Maanake kumbe ardhi kama ardhi, kama haitabatilishwa au kama haitatengenezwa, kuna possibility kubwa sana ile ardhi ikazaa mapoozo. Nataka uone Yohana anachokizungumza. Anasema, nao walishika jina langu, wala hukulikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Anazungumza na watu ambao yeye najua mnashika sauti yangu na mnashika sana neno langu, lakini hata hamfahamu kwenye hilo eneo ambalo kuna kiti cha Shetani kuna mtu alikuwa anaitwa Antipa. Na huyu Antipa alikuwa ni mtu ambaye amejidedicate sana kwa Mungu, lakini huyu mtu aliuawa. Na aliuawa kwenye lile eneo ambalo ndicho kuna kiti cha enzi cha Shetani. Mpenzi mtazamaji, nataka tu nielewe jambo moja. Yohana alichokuwa anakizungumza hakuwa anazungumzia mbinguni, alikuwa anazungumzia kitu kilichoko katika ulimwengu wa mwili. Alikuwa anazungumzia specific location, ambao kwenye hiyo physical location kuna kiti cha enzi cha Shetani. Na matokeo ya wale waliokuwa wanakaa kwenye lile eneo, kuna mtu alikuwa anaitwa Antipa, alikufa. Na huyu mtu alikuwa na hofu ya Mungu, lakini bado zile nguvu zilizoko kwenye lile eneo zilimuondoa. Umewahi kujiuliza, what if kwenye hilo eneo ambalo ni kiti cha enzi cha Shetani, alafu wewe unayejiita Mkristo unajenga frame, alafu unaanza kukodisha hizo frame, unainua hilo eneo, unataka kufanya biashara, unajenga hoteli. Maanake ule umauti ulioko juu ya ile ardhi utaanza kudhihirika. Na watu wengi wanafikiri umauti ni lazima mtu afe afe. Kabla ya mtu kufa huwa vinaanza kufa vitu. Dalili mojawapo ya roho ya mauti na kufuatilia, utaona vitu vyote, kazi inaharibika, mahusiano yanaharibika, everything around you vinaanza kuharibika. Na baada ya vitu ndo huwa anafuatia mtu. Lakini Yohana ana reveal, anasema kuna kiti cha enzi. Lakini wakazi wa kwenye hilo eneo walikuwa hawaoni dalili yoyote ya kuwepo kwa kiti cha enzi. Lakini kiuhalisia kulikuwa kuna kiti cha enzi. Hauwezi ukaona mambo ya rohoni kwa jicho la kimwili. Lakini matokeo ya kifo cha Antipa ilikuwa ni dalili mojawapo ya wao kujua kwamba ardhi wanayoikalia sio ardhi sahihi. Nataka unielewe, wakati mwingine ardhi uliopo inaweza kukufanya ukashindwa kufikia yale malengo ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine ardhi ambayo unaikusudia inaweza kubana hatima yako. Na hii tunajifunza kupitia Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako. Ukisoma huu mstari, ukisoma hii sauti ya Mungu, utagundua it was a command. Mungu anamwambia toka wewe na jamaa zako. Hamwambii unaweza, hamwambii kama unataka. Kwa nini Mungu anataka Abraham atoke? Na anamwambia nenda mpaka nchi. Anapozungumzia nchi, anazungumzia ardhi. Mpaka nchi nitakayokuagiza au nitakayokuelekeza. Alafu anaendelea sababu za kumpeleka huko. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kuna swali zuri la kujiuliza. Kwa nini asimfanye taifa kubwa kwenye nchi aliyokuwepo? Kwa nini hizo baraka mpaka yeye aondoke aende sehemu nyingine? Utagundua wazazi wake na Abraham wakina mzee Tera walikuwa wanaabudu miungu mingine. Kwa ardhi ambayo alikuwepo Abraham ilikuwa ni ardhi iliyofunikwa na nguvu za giza. Kwa hakuna namna Mungu angeweza kumbariki juu ya ile ardhi. Nisikilize, unapokuwa kwenye sehemu isiyo sahihi, baraka zinapokuja juu yako, ni rahisi hizo baraka kuondoka. Ndio maana kuna watu ambao shida yao sio kupata pesa. Mungu anawabariki, biashara zinawaletea pesa, lakini kamwe hawawezi kufanya kitu chochote na hizo pesa. Na watu wa namna hiyo ni ngumu sana kushtuka na kuomba, kwa sababu anajiona amepata pesa. Mara nyingi watu wanaoamua kuomba ni wale watu ambao unakuta milango ya fedha imefunga. Watu wengi ambao milango ya fedha iko wazi, ni rahisi sana kujisahau. Lakini swali ambalo wanatakiwa kujiuliza au unatakiwa kujiuliza, mpenzi mtazamaji, ni kweli unapata pesa, lakini hizo fedha unafanyia nini? Kuna endeleo lolote ambalo unaliona kwenye maisha yako? Kuna progress yoyote ambayo imefanyika kwenye maisha yako? Utagundua kumbe hela zinakuja, ila kila hela zikija zinapata mlango wa kutokea. Mungu akilijua hilo akamwambia Abraham, nataka kukufanya kuwa taifa kubwa, na kwa sababu hiyo ninataka utoke kwenye hiyo nchi uliopo. Swali la kujiuliza ni kwamba Mungu hana nguvu mpaka amtake atoke? Mungu anajua principle. Kwa Mungu alitaka kuendana na hizo principle, lakini pia Mungu alitaka sisi tufahamu. Ndio maana utakuja kugundua kuna watu wanakuja Dar es Salaam, wanatamani kufanya biashara, wanafanya biashara, lakini biashara inakuwa ngumu. Wanaamua kushift kwenda mikoa mingine, na wakienda sehemu nyingine, ghafla wanapata breakthrough. Wengine sio wanahama mkoa, wengine wanahama tu eneo. Biashara hiyo hiyo, mfumo wa kuendesha huo huo, lakini siku tu alipohama eneo akapata breakthrough. Mpenzi mtazamaji, changamoto unazozipata na ugumu unaopata, umewahi kujiuliza kwa habari ya ardhi unayotokea? Nakumbuka nikizungumza kwa habari ya ardhi, sizungumzi hapa unapokaa sasa, ila wakati mwingine ni ile ardhi ambayo tumetokea, zile madhabahu ambazo tumetokea, yamkini ardhi za nyumbani kwetu, ardhi ya kijijini kwenu. Mungu akazungumza na Abraham akamwambia, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Angalia, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Ili Abraham awe taifa kubwa, ili mlazimu aondoke pale ambapo alikuwepo, lakini anataka kumbariki. Ili aweze kumbariki, ilihitaji aondoke pale alipokuwepo, na ili alitukuze jina lake, ili mhitaji Abraham atoke pale alipo, lakini pia ili naye awe baraka. Sio sasa tu yeye kubarikiwa, Ila kubadilishwa yeye kutoka kwenye kubarikiwa mpaka kuwa baraka, ni lazima aweze kutoka kwenye eneo alipo. Mpenzi mtazamaji, kumbe ardhi ya ulipo inaweza kuweka limitation, inaweza kuweka mipaka ya wewe kufikia hatima yako. Ndio maana kuna watu toka wanunue viwanja fulani au toka waamue kuanza kujenga, hawajawahi kupata breakthrough ya ujenzi kwenye hayo maeneo. Na angalia, kuna maeneo ukienda unaweza kukuta nyumba zote za hayo maeneo hazijaisha. Unakuta kabisa ni mtaa fulani, wote waliojaribu kujenga wakamaliza kwenye hilo eneo, hakuna aliyefanikiwa. Na unaweza ukafikiri shida ni bosi wako, unaweza kufikiri shida ni corona, unaweza ukafikiri shida ni fedha, unaweza kufikiri shida ni chochote, lakini kumbe inawezekana shida ni ardhi. Mengine yote yanatokea kwa sababu ya kilichoachiliwa kwenye ardhi. Sasa mpenzi mtazamaji, unaponisikiliza popote Jumapili hii kwenye kipindi hichi cha Chomoza, unaona nini kwenye maisha yako? Wapi ambapo unakwama? Wapi ambapo unastaki? Wewe tuendelee kuangalia maandiko. Ninaamini sana utanielewa leo. Naamini sana utanielewa, na si tu kunielewa, bali utaenda kuchukua hatua. Wakati mwingine ardhi huwa inabeba laana, na kile ilichokibeba inaenda kumuathiri mtu aliyoko juu ya hiyo ardhi. Na ardhi ina uwezo wa kusikia, na kile ilichokisikia inakitekeleza. Tusome pamoja kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17. Mungu azungumza, anasema, umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Sikiliza Biblia inavyosema, sema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Ukisoma kwa bidii, wengi wanafikiri Mungu alimlaani Adamu, lakini Mungu hakumlaani Adamu. Biblia inasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Manake Mungu ameachilia kasi kwenye ardhi, na alipoiachilia hiyo laana kwenye ardhi, hiyo laana inatakiwa kudili na Adam peke yake. Manake inatakiwa kudili na mwanaume peke yake. Sasa nataka uelewe namna ambavyo hii ardhi inaweza kupata details. Anasema kwa jasho utakula mazao ya ardhi. Ona Biblia anachokisema, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa Mungu anazungumza na ardhi, alafu anaiambia ardhi, sikiliza, umelaaniwa, lakini hii laana inayokuja kwako sio ya kwako ardhi. Ninataka hii laana iwe manifested kwa Adam. Maanake hii laana itakuja kufanya kazi kwa mwanaume yoyote atakayekuwa juu ya hii ardhi. Atakula mazao yako kwa uchungu. Naomba nikuulize swali. Umewahi kufikiria kipindi hicho ardhi imepewa laana, kama Eva au mwanamke mwingine angekuja kulima kwenye hilo eneo na mwanaume, nini kingetokea?
Maanake yule mwanamke angepanda, angevuna na angepata faida, kwa sababu ardhi haina maelekezo juu ya yule mwanamke, ina maelekezo juu ya Adamu na uzao wake. Alafu Biblia inasema siku zote za maisha yake, sio Januari na Februari, siku zote. Kwa hii ardhi, details za kwanza imepata details za mtu anayetakiwa kulaaniwa, lakini sio tu mtu anayetakiwa kulaaniwa, kwa kiwango gani na kwa muda gani hiyo laana ikae. Ndio maana unaweza ukakuta Kariakoo kuna frame 10, na katika hizo frame 10, yamkini wewe ndio uko katikati, lakini wote wanauza, lakini we hauuzi, kwa sababu ardhi imepewa details specific za namna ya kudili na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka uanze kuona kuna vitu vinafanyika sio kwa sababu wewe hauna bidii au sio kwa sababu wewe hauna jitihada, ila ni kwa sababu ardhi ina specific details concerning you. Yamkini ardhi ya kwenu ilishatamkiwa kwamba ukoo huu kwao hakutakuwa na mtu tajiri, ukoo huu hakutakuwa na mtu aliyefanikiwa. Na unakuja unaanza kupambana, unasoma, unapata kazi, lakini unashangaa hakuna kinachoenda. Ni kwa sababu kuna shida kwenye ardhi. Mpenzi mtazamaji unayenitazama, ninaamini umenielewa sana siku ya leo, na ninaamini kuna kitu kinaendelea kichwani kwako sasa hivi. Jichunguze, angalia ni sehemu gani ambayo umekwama. Lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta kila laana juu ya ardhi. Tutakapozidi kuendelea, nitakufundisha namna gani tufanye na namna gani tuweze kutoka. Lakini zaidi ya yote, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi ya kuwa na dakika chache hizi pamoja na wewe. Ili uweze kupata mafundisho mengi na mazuri, hakikisha unapita kwenye page yetu ya YouTube, Reality of Christ Ministry, and subscribe, au andika Sunbella Kyando alafu subscribe. Lakini pia tuna page zingine za social network. Nenda Facebook, Reality of Christ Ministry, lakini pia Instagram, Reality of Christ Ministry. Lakini kuna page yangu pia binafsi, unaandika Sunbella Kyando alafu unanifollow. Sunbella Kyando alafu nitatokea pale, utanifollow, na unaweza kunitumia prayer request zako kwenye DM. Lakini tuna ibada yetu kila siku ya Jumatano. Hii ni ibada ya kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza kuanzia saa 11:30 jioni mpaka saa 1:30. Na siku ya Ijumaa ninaombea mtu mmoja mmoja kuanzia saa 11:30 mpaka saa 1:30. Na siku ya Jumapili, siku kama ya leo, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Na ibada hizi zote zinakuwa live. Mahali gani ambapo tunafanyia? Ni hapa Sinza Mori, pembeni tu ya ofisi za TAMWA. Geti la TAMWA, geti letu linafuatia. Karibu sana, nitafurahi sana kukuona. Kwa wakazi wa Dodoma, tunakuwa tuna fellowship siku moja tu, siku ya Jumatano pale Dia Mama Hotel, Njapanda Area C. Karibu sana kuanzia mida ya saa 11:30 jioni. Na wiki hii ya inayokuja nitakuwa na siku mbili za maombezi, Jumatano na Alhamisi. Kwa karibu sana, na nitakuwa nikiomba kwa habari ya udongo, na nimwambia watu waje na udongo siku hiyo ya maombezi. Kwa karibu sana, ni pale Dia Mama Hotel siku ya Jumatano na Alhamisi.
Na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Mungu ibariki Tanzania. Amen.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.